Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Konde Boy ama Harmonize TZ ni msanii ambaye yuko chini ya lebo CB ambaye kibongobongo ni lebo ambayo inafanya vizuri kinoma noma. E bana, ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara uno, yani mara moja, na kila kitu kitakuwa kimekaa sawa bin sawia. E bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kupop up ama kumeke line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka tunafahamu hivi sasa kuna kipindi ambacho kina pop up kinoma noma all the way from Wasafi FM ambacho kinafahamika kwa jina la Block 89 ama 89 Blocks. E bana, jana walikuwa wana msanii ama mgeni wao ilikuwa ni Harmonize na waliweza kupiga naye story mbili tatu, lakini moja kati ya story ambayo nimeweza hadi mimi kusogezea ni hiyo story ambayo inamhusu Richard ama Rich Mavoko ambaye alikuwa mwanzo ni msanii ambayo yuko chini ya lebo ya WCB, na maanisha katika usimamizi na uangalizi wa DiamondPlutnumz. Ila nikumbushe kitu kimoja, pale WCB inajulikana kwamba kila msanii ana management yake. Kikubwa ni kwamba wote wanakuwa chini ya Wasafi, lakini kila msanii kwa mfano kama Lavalava ana management yake, inamaanisha kuna manager yake ambaye anamsimamia. DiamondPlutnumz ana manager yake ambaye ni Sallam SK na Babu Tale, na Harmonize pia vile vile naye ana manager wake Mbosso na Rayvanny the same. So waliweza kuzipiga. Jonijo aliweza kumuuliza swali Harmonize kuhusiana na Richard ama Rich Mavoko. Harmonize aliweza kuulizwa kuhusiana na moja kati ya clip ama video ambayo aliweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti nyimbo ambayo walishawahi kufanya collaboration, namaanisha Show Me, ambayo ni ngoma ilifanya vizuri kinoma noma, ambapo alikuwepo Rich Mavoko na Harmonize TZ. Sasa ile ngoma bana, kuna video ambayo ilirekodiwa kutoka Kenya ambapo ilikuwa inawahusisha mapolisi, naweza nikasema ama maaskari wa Kenya, kama sio askari ni wanajeshi kama sijakosea, ila kama nimekosea usite kunirekebisha mimi. Chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, ndio eneo lako la kujidai, kutupisha comment yako ni kitu cha msingi sana. Sasa Harmonize aliweza kuulizwa inakuwaje umeposti ile clip afu ukamtag yani Richard Mavoko ama Rich Mavoko, where you are maji, yani kwa Kiswahili inamaanisha kwamba uko wapi msela wangu, kwa wale watoto wa mjini, wale Waswahili wanaelewa. Sasa aliweza kutwangwa kuhusiana na swali hilo hapo na aliweza kujibu. Na kitu kingine ambacho aliweza kuulizwa ni kuhusiana na issue ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. E bana, Gang ni mkundi ama group. Sasa Konde Gang ni group ambalo ameweza kulianzisha Harmonize. Hapo hapo kuna mabodyguard, hapo hapo kuna wale watu ambao anazunguka nao kwenye show zake mbalimbali. Sasa kuhusiana na swala la Richard Mavoko ama alivyoulizwa kumtag Richard Mavoko kwenye video ambapo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kujibu akasema ni kitu ambacho ni kizuri sana na Kenya waliweza kutuonesha wanavyokubali muziki wetu. Sasa mimi mwenyewe ni appreciation ambayo niliweza kumuonesha Richard Mavoko, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na ni ngoma ambayo tumefanya wawili, sasa kwa nini nisimtag? Aliweza kujibu kwa namna hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho aliweza kuulizwa ni kuhusiana na swala la yeye na ukaribu wake wa Richard Mavoko. Kuna ukaribu kati ya Harmonize na Richard Mavoko. Ikumbuke tu Harmonize nowadays anafananishwa sana na DiamondPlutnumz, inavyosemekana yuko mbioni kumpiga chini DiamondPlutnumz, lakini pia hilo nalo aliulizwa na akaweza kulitolea jibu. Cha msingi ni kwamba stay tuned, don't go nowhere. Cha msingi wewe bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Mara baada hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Sasa Harmonize aliweza kusema kwamba yeye na Richard Mavoko hawana tofauti, bali Mavoko ana tofauti na management yake na WCB kiujumla, lakini so binafsi, yani yeye na Richard Mavoko hawana tofauti, yani kati ya Harmonize na Richard Mavoko wako fresh, ni masela tu. Na pia akasema Richard Mavoko hana utofauti na Diamond, hana utofauti na Mbosso, hana utofauti na Rayvanny, bali ana utofauti na management kama management yake ambayo ndio iliweza kumtema. Sasa Harmonize design fulani kama alikuwa anajibu maswali fulani hivi kwa Akili. Na kuhusiana na issue ya Diamond akasema kwamba Mungu amewajalia kila siku WCB inafanya vizuri sana na jamii inawapenda sana. Sasa watu wanakuwa wanalinganisha, afu akasema kwamba DiamondPlutnumz yeye huwaga amelinganishwa na wasanii wengi sana. Mimi mwenyewe najivunia kulinganishwa naye kwa sababu ni msanii wake ambaye ameweza kumkuza ama kunitoa na watu mpaka wameona watufananishe, lakini hicho sio kitu kibaya sana. Mimi mwenyewe na uhakika DiamondPlutnumz anafurahia ama anapendezwa na hicho kitu ambacho watu wanakifanya juu yetu sisi. Haya ni maneno ya Harmonize ambapo aliweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya kufananishwa yeye na DiamondPlutnumz. Sasa hakuishia hapo tu, aliweza kuzungumzia swala la Konde Gang as I told you before kwamba ni wale watu ambao wanakuwa nao. Rich Mavoko yuko Konde Gang, labda anaishi kama zile pale na wale watu wengine, na mara nyingi watu ambao wako Konde Gang hawako WCB. Unakuta mtu kafukuzwa WCB lakini Konde Gang yuko. Konde Gang ni kundi gani? Kundi ambalo liko chini ya Harmonize TZ. Sasa watu wanaona kama design fulani hivi Harmonize anapita ama yuko nyuma ya Diamond, yani anapita zile nyaya ama zile njia za Diamond ambapo alipita mwanzo. Ndio maana watu wanasema kwamba design fulani kama anataka kumsaliti na ishi kama zile pale. Lakini kitu cha msingi sana ambacho aliweza kujibu ni kwamba alisema kwamba yeye hataki kuonekana wa kwanza wala nini. Cha msingi ni kwamba yeye anataka kuacha legacy. Aliweza kufananisha kati ya lebo ambayo iko nje Marekani, maanisha Cash Money, ambapo kwenye Cash Money kuna lebo ambayo ni Young Money. Of course tunafahamu kwamba Cash Money iko chini ya usimamizi wa Birdman na Young Money iko chini ya usimamizi wa Lil Wayne na ishi kama zile pale. Sasa tunafahamu Lil Wayne alikuwa anamanagiwa na Birdman na mwisho wa siku na yeye akana ya kwake ambaye akana manage Drake, Nicki Minaj na kina Tyga na watu wengi kibao. Sasa na yeye akasema kwamba Wasafi ni kama Cash Money. Sasa kwenye Wasafi kuna matawi yake, ndio maana Lava Lava naye ana gang yake, Rayvanny ana watu wake, na pia yeye mwenyewe Harmonize TZ ana Konde Gang ya kwake. Ndio hicho kitu, yani hayo ni matawi ya WCB. Aliweza kuzungumza kwamba WCB wanakuwa kila siku na Mungu anawajalia kuhusiana na hicho kitu. Bana, umeweza kumsikia ama umeweza kusikiliza kuhusiana na mchongo mzima huu hapo. Cha msingi ni kutropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi, yani kishua kinoma noma, kigonga like, kutropisha comment yako chini ya video hii hapa na kunifollow mimi hapa katika ukurasa ule pale wa Instagram, Snapchat na Twitter. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, nikumbushe tu sita kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kubonyeza kengele ambayo itatokea mara baada ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Langu jina mimi ni Slim DR_255. Hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma. Mia mauchia. Yani bye. Ciao.